Endo nitafute tu, ukigoogle tu ula na kwanga mjinga nishajitokeza mie. Mimi wacha nikuwa tu na njaa. Lakini kwetu Kitale ndio mahindi inatoka yenye nakulisha wewe ukichukua kwa shamba. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Haya. Wewe kama uko na uchungu shauri yako. Kenya ni demokrasia na usipojipanga utapangwa. Mimi ninajipanga. So kwa hivyo kama uko na makasiriko na mimi, shauri yako, pelekea baba yako. Ulisomeshwa na unangoja kutafutiwa kazi. Tafuta kazi, mimi penye natafuta kazi. Haya. Hapa itaki personal. Hapa ni kuongea. So kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi. Ruto aliingia kwa power na nyinyi ndio mlimpatia power. Na vile mlimpatia power, lazima nyinyi wenyewe mkae chini mjifikirie. Msipojifikiria yeye anajifikiria. Maana nyinyi tena mmefeli kujifikiria, umechukua mafikirio yenu mkaweka kwa mtu anaitwa Waititu. Sikuona sura yoyote hapa ikipigwa press. Waititu ndio nilikuwa ninaona akipiga press na sasa ameshajipaka mavi. So kwa hivyo ule mlikuwa mnatuma tayari amerudishwa wapi? Square one. Kuna mwingine hapa anaitwa Morara, pia mlikuwa mmefront mbele, pia ndio huyo ndio huyo, sasa ameenda mitini, hata simuonangi. So kwa hivyo venye tunaendelea hivyo hivyo, kabla tufike 2027 tutaendelea hivyo hivyo. Ruto ameprove. Ruto ameprove. Kindly Mr. Speaker, protect me. Ruto anaendelea kujipanga hivyo. Amechukua hapa baba, na unajua baba wakati Gen Z ilikuwa imeleta wingu kubwa, akasema tu jambo moja, akanguruma, akasema haya, mambo yote iliisha. Akapangwa, akabebwa, akapelekwa AU. Wakati wametoka AU, mambo ilikuwa ilienda vibaya, hiyo lazima tukubali. Lakini baba mwenyewe akatamka kwa kinywa chake akasema, msilaumu nani? Msilaumu Ruto. Watu wenye walikuwa wanapiga kura sio nani? Sio Ruto. So kwa hivyo it means that Ruto na baba bado mambo. Nyinyi saa zile mnapiga kelele na kulalamika. Unajua kulalamika ilianza kitambo. Ulizo jayo ilianza 1991 multi-party election. Hiyo watu wakalalamika, siku hizi wote tulizika. Tukaenda tu watu wakalalamika, Moi must go, tukaleta Kibaki, mkasema Kibaki ni mzuri, hata miaka 5 mlimkubali akamaliza. Hakumaliza, nyinyi hamjui chenye mnataka. Na ndiposa mimi nimevaa hii picha because najua chenye mnataka. Hapo Mr. Speaker. Yes. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Nguvu mashinani, sivyo? Sawa. So kwa hivyo hapa tunaambiana ukweli. Mimi hapa nikivaa picha ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, huyu sio baba yangu. It is all about democracy. And in democracy, my opinion is not your opinion. And in democracy, we fight for interest. Wewe kama hapo hauna interest zako, mimi niko na interest zangu. So kwa hivyo ukiendelea hapo kulilia Morara na Morara naenda mitini, unanililia hapo Waititu, Waititu washajipaka mavi, mimi ninajisonga polepole, najipanga polepole. Vile vile utakuanza kusema huyu jamaa alikuanga anakaa pale Jeevanjee. My friend, hii siasa ya Kenya haitaki makasiriko. Ni wewe mwenyewe utumie akili zako, ujipange polepole. Alafu mnaanza kusema hapa jaka kajamaa kako na njaa. Ni ukweli niko na njaa, hata nyinyi mmeshiba. Si tutakunyanga na nyinyi hapa uji na mandazi. Ama nani anakulanga hapa ugali? Alafu mnaanza kusema ati mtu ako na njaa. Tumekula hapa ugali, mandazi na uji. Na ndiposa hata mimi nataka nikule ugali. So kwa hivyo tunajipanga. Nyinyi endeleeni kulalamika na mko wengi. Ile siku mimi sasa nitapiga somersault nianguke huko, ndio mtaanza kusema hapa kwa mjamaa alijipanga kisiasa. Na ninajipanga, na tunasonga hivyo pole pole tu tutafika. Bunge power, bunge power. With the interest of time, na mimi nawaheshimu honorable members, ningewaomba, mimi sina ubaya. Siasa ya Kenya tukuze demokrasia yetu, sivyo? Tusikuwa kama wa South Sudan ama Uganda ama Somalia, ati watu wanapigana, ama Burundi. Sisi hapa ni demokrasia, unanigonga kwa mdomo na kugonga kwa mdomo, not physically. Hivyo tukiendelea itakuwa vizuri. So kwa hivyo mimi ningeomba wale wana support serikali muache wa support serikali, wale wa kuuza agenda zao za opposition muuze agenda, na hivyo hata wale wageni wenye wanauza kahawa watasema Nilikuwa huko Kenya, demokrasia iko juu. Je, sisi pia tunaweza, watu watakuja hapa kufanya benchmarking ya kuona demokrasia yetu venye imekuwa. In due respect of time, Mr. Speaker, mimi ningependa kusema hivi, Ruto mwenye mnafikiria ati ataenda nyumbani, mwende mfanye research, we learn from history. Kibaki huyu mwenye mnasemanga aliingia kwa power akikiwa kwa wheelchair, akauguza hiyo nini mguu yake akikuwa kwa power kwa miaka 5. Huyo Kibaki si mnakumbuka 2007 na alikuwa mzee, ameisha. Sasa huyu Ruto mnasema Kasongo, mnaita majina zote mara Zakayo. Huyu hata Kaongo yote mtaita, sijakataa, hizo ni ma nickname. Na nickname ni mzuri, nickname ujigawangi, watu ndio wanakugawanga. Na ukiona watu wanakugawa nickname ni kumaanisha we ni mjanja sehemu fulani. So kwa hivyo Ruto amekuwa mjanja sehemu fulani, maana amewafaka and you have been fucked na mmekubali. So kwa hivyo 2027 ni kumalizia.
Tuma salamu.
Haya, haya, Komore power, Komore power. Huyo hapo mwathirika, mlisikia na nani? Thank you. Mr. Speaker, tuambieni ukweli, ongeeni ukweli. Wewe, order, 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 wewe ongea. Mimi nisimama hapa, mimi ajabu ni Mungu ambaye atusaidia mpaka Kasongo shetani kaanguka. Juzi ilikuwa Saturday ambayo watu about ya hiyo. Kuna vijana hapa juzi wanunua msinga mbili kusherehekea Raila ameshinda, shetani ashindwe. Kuna watu wanaongea kizungu mingi hapa, wakati wageni wajinga. Raila aenda kuchukua hiyo. Mungu hakuna ugali. Oja, Mungu hakuna ugali. Pamoja na Mungu. Speaker, let me tell you. Lazima na nyumbani. Si kama JC, sisi tuko tayari. Hii uongo imeanguka. Mwelewane Spika, asante Spika. Kama uko hapa ambao unasupport serikali, wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, ambao unaongea kizungu mingi, wewe unaona anashinda, ameshinda wapi? Unaongea kizungu mingi, wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, usielewi. Hatuwezi kubali Wakenya wanamwaga damu, kila mtu anaua Mkenya anakuua kuua ndio kimwagika. Kwa hiyo ndio wakina hapa tuangalie ndio kimwagika tu wajinga. Au unasherehekea. Ile ni wewe utasikiaje? Tunaone Mungu si mtu kusesewa. Kama uwe mtu uwe usababu tumuwaji au ndio mtu amkuu aliua watu. Ni mmoja ni ndani ya mwika ya mwika. Sisi wako tayari, wataamuka mapema, wako tayari na kwenda nyumbani. Bwana Spika, hadi lazima wazikwe hao viongozi wote ambao kumwaga damu Kenya kuanzia 2017, kuanzia 2022, 23, we kwamba Mungu atawatia tuwachika wote, utafungwa.